Katika nyimbo za wokovu 291 wokovu. Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi dhambi zangu. Bwana Yesu, Mungu wa maajabu, Mungu unayependa kisichopendeka. Mwanadamu amependwa sana na wewe. Tukiangalia ukubwa wa nyota, ukubwa wa mwezi na jua, hata tukishuka kwa wanyama bado ng'ombe ni mkubwa kuliko mwanadamu. Lakini hayo maumbile yote Kitu. Uliacha vyote hivyo, ukaja uzaliwe kwenye hori la ng'ombe. Tunajua ni jinsi gani mahali pale ni pachafu. Tunajua ni jinsi gani kila mmoja hawezi kukubali kuishi pale, lakini maisha ya utoto wako yameanzia pale Bwana, mahali ambako nzi wanatua, mahali ambako kinyesi cha ajabu cha wang'ombe, wadudu wa kila namna.
Ndiyo.
Bwana, ni upendo wa jinsi gani huo?
Amen.
Ni upendo wa jinsi gani huo?
Amen.
Mungu mzima yapita fahamu yetu, yapita fahamu ya kila mwanadamu.
Amen.
Usingelikubalika hakika, Bwana Yesu. Upendo wako unatisha tunapoutafakari. Haijatosha ukawa yatima katikati ya mayatima. Vazi lile moja tu limening'inia mwilini mwako, maskini wa kutupwa, ambaye ulikosa hata fedha ya kodi, ukaamuru wakavue samaki ili ukapate fedha kidogo kwa kodi. Na dunia, dhahabu, mali, vyote ni vya kwako.
Ndiyo.
Ulizarauliwa Yesu, ulilala nje kwenye baridi ya winter na kwenye joto ya sama. Baba, ulilala nje hata ukasema mbweha wana pango na ndege wana viota, mwana wa Adamu anapakulaza kichwa kunitafuta mimi na dada na ndugu.
Amen.
Oh, Bwana Yesu tusamehe.
Ndiyo Yesu.
Tunakurudishia nini sisi kama sio makosa tu?
Ndiyo.
Tunakurudishia nini Baba kama sio lawama?
Ndiyo, ndiyo.
Jaribu kidogo tunakulaumu,
Ndiyo Yesu.
hata kwamba ni jaribio la kutuinua kutoka stepu ya chini kwenda juu, bado tunakulaumu.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini Yusufu hakulaumu wala hakutegemea kurudisha ubaya kwa ndugu zake. Alijificha chumbani akalia kwa huzuni kuwaona ndugu zake. Sisi ni lawama, ni kutetana. Nilijua ataanguka, nilijua yatamtokea tu. Oh Bwana, vikao vya maombi vimepunguka kwetu.
Ndiyo.
Turudishie yule roho wa mtindo wa kale aliyekaa ndani ya nabii wa kizazi chetu. Bwana, atupe zile nguvu za maombi na kujifundisha neno lako. Siku zetu kiu ya kwenda mbinguni imefukuzwa. Mkristo zamani hata angelala njaa angekunja magoti kumlilia Bwana, nikumbuke, nikumbuke, nafsi yangu isipotee. Tazama watu wanavyotoweka ulimwenguni, vifo vya kila namna vinapitia wanadamu. Yesu, tukichunguza mitandao ambao ni wadogo kwa wakubwa, watoto kwa wazee, ni safari kurudi nyumbani. Bwana, tujalie tusirudi na mzigo wa dhambi, bali turudi tumefua mavazi katika damu yako.
Amen. Amen.
Bariki mkutano wa leo, saidia wandugu na wadada ambao wana madhaifu ya magonjwa, ukawaponye Bwana na kuwapa afya.
Ndiyo, ndiyo. Amen.
Hata michoko yetu tumeileta hapa Bwana, ili tukapate faraja mioyoni mwetu.
Amen. Ndiyo. Amen.
Bwana, asante kwa sababu mkutano wa leo utauchukua na kuongoza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Hapa tuna vijikaratasi kadha wa kadha vya shukurani. Hivyo itabidi tumwalike tusome hiki cha kwanza hapa kijikaratasi. Shukurani. Pakiwa na muda, natamani kumwimbia Mungu kwa wema wake. Ni mimi ndugu Wilson. Amina. Ndugu yetu Wilson anaomba nafasi ya kumwimbia Bwana kwa shukurani. Karibu ndugu mpendwa kwa ajili ya wimbo wa shukurani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nitamshukuru Mungu kwa sababu ametulinda katika safari ya kwenda kumchukua ndugu Landry. Tumetembea salama kabisa, haijalishi usingizi, lakini tumetembea vizuri. Bwana asifiwe sana. Sema wimbo unasema kwamba yu mwema, yu mwema Yesu. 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 Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, oh Yesu yu mwema.
Bwana abariki sana. Ndiyo. Pia tuna shukurani ambayo tutaalika wahusika wazungushe kapu la matoleo katika uimbaji huu wa hii shukurani. Shalom. Mimi ndugu Devi Wanja napenda kushukuru Mungu kwa wimbo Pakiwa na Nafasi. Amen. Karibu ndugu yetu mpendwa Devi Wanja, wahusika wazungushe kapu la matoleo.
Hiyo haiwaki. Kwa hiyo zetu zimeisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wabariki.
Amen, amen.
Mimi pia nitamshukuru Mungu kwa majaribu ninayopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
L'amour de Dieu est si merveilleux, l'amour de Dieu est si
Pia tuna karatasi hapa ya julisho. Ndugu mgonjwa Itambala yuko hospitali kwa sasa, na tumkumbuke kwa maombi.
Amen.
Basi tumuombe Mungu. Bwana Yesu Mungu wetu,
Amen. Amen.
angekuwepo nabii wako, labda angekuwa na neno ambalo limetoka mara moja kwako.
Mm. Mm.
Yeye angeliona, angelisikia na angelikemea, angelifukuza, angeliomba. Lakini Baba, liko tumaini ambalo umetuachia, ukasema kwamba hutatuacha kama yatima.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu yuko hapa na yeye ndiye aliyefanya kazi na nabii wetu.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Yeye alisema tu, na mimi ni mwanadamu, ni ndugu yenu kabisa, ninataka kuwasaidieni.
Mm. Mm. Mm.
Ninamngojea yule malaika wa Bwana, na atakapofika mtajua.
Mm. Amen.
Kumbe alingojea.
Mm.
Baba, yeye ni kielelezo tu cha kutupa njia ili tuone.
Amen. Amen.
Na hivi tuna imani, kwa maana alitufundisha sana tunapokumbuka wewe ni jana, leo na hata milele.
Ndiyo. Amen.
Basi Mungu wa leo, karibu umponye ndugu yetu mgonjwa Itambala.
Mm. Amen.
Tunaomba uponyaji, hatuombi mauti, hatuombi kifo.
Amen. Mm-mm. Mm-mm.
Kwa kupigwa kwako tumeponywa.
Amen.
Mrehemu mahali ambako amekwenda kinyume cha neno yako.
Mm.
Bwana, usingelimuacha katika huzuni, wala usingeliruhusu magonjwa ya mtese kiasi hicho.
Mm-mm. Mm.
Ni muda mrefu anasumbuka Bwana,
Amen.
hata anatumia upepo wa ziada kuongeza oksijeni katika mapafu.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu mrehemu, mrehemu Mungu uliyerehemu Bartimayo, mrehemu Yesu uliyetenda ishara kwa dada yetu mpendwa wa Kirai. Baba Mungu wa Abrahamu, kwa uponyaji mkuu ambao umetupa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe magonjwa kimbia, wewe pepo kimbia.
Amen.
Tunaomba neno lisiloshindwa wala kuaibika, neno la wakati, ujumbe wa saa, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Damu ya Yesu haija expire. Tetea kondoo wako Bwana.
Amen.
Amen.
Ni wakati wa magumu, umuonekanie.
Ndio, ndio.
Asante kwa sababu tunaamini tumekwisha kujulisha kwa Baba yetu na malaika wako pale kutusaidia daima, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Amen. Amen. Amen.
Ndiyo, tulalapo tuamkapo, tuwe na kumbukumbu kwa ajili ya shida ya ndugu yetu Mpunze Tambala na wengine vile vile.
Amen. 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 Amen.
Amen. Pia kuna karatasi ya shukurani. Ningetamani kumshukuru Mungu wangu kwa wimbo. Dada Ngoma, Mungu awabariki. Amen.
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 Ndiyo dada, karibu kabisa kumshukuru Mungu ni jambo njema, na wahusika watakuwa tayari kukaribisha neno kwenye mimbari. Karibu.
Udugu musozi murubanye dunia uruzuba n'imbeho n'amarushwa menshi, ariko duhumure mu rugamba, utsinze Umukiza azatujyana mu bukwe. Ishimwe cyane, haleluya.
Amen.
Na mimi shukurani yangu ni shukurani kubwa kabisa. Na binti yangu alikuwa miaka 9 tangu aolewa hajapata mtoto, lakini sasa hivi Mungu amempa mtoto.
Amen.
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 Shukurani yangu ni kubwa kwa Mungu. Na gisi alimlinda ndugu tena akatufikia salama.
Amen.
Amen.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Wimbo wa 101, nyimbo za wokovu. Mlinzi twauliza, je,
Siku zetu ni siku za kukaribishwa nyumbani. Yaani ni kukaa makini sana, hatujui ni njia ipi tutarudi nyumbani.
Amen. Saidia Yesu.
Basi tutaenda na chorus inayosema uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo ya Yerusalemu.
Amen.
Amen, amen.
Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe.
Kama ulikuwa na kaomahoma kama mafua mafua, ukiruka mara mbili inaisha.
Naisha.
Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Asante sana. Nashukuru tena kuweza kuonana katika asubuhi ya leo. Tunatoa mkono wa pole sana kwa ndugu ambao wameweza kupoteza wapendwa wao.
So we just said sorry for the brothers, those who lost their family members.
Mungu azidi kuwatia nguvu sana,
May God comfort them.
Hallelujah.
kwa sababu unapozaliwa tu
So if you just born,
kinachosalia ni kufa.
what is remain is dead.
Kama Yesu anakuwa hajakuja, basi tutaondoka hata sisi sote hapa.
Jesus is not coming yet.
Amen.
We're gonna be go.
Yote yenyewe tunafanya ni ya muda mfupi.
Everything we are doing just for a short time.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kuwalinda wasafiri.
So we thank God to keep safe the
Hallelujah.
Ndugu Wilson na Fred Yongwa walikuwa wameenda Louisville.
travelers. Brother Wilson and Brother Elwa, they went to Louisville.
Nashukuru kuwaona miongoni mwetu.
Thanks you to see them among us.
Hii samedi ijayo
So the next Saturday,
nafikiri kuna ndugu yetu ambaye amefariki atazikwa.
so we think there's one of our brother was dead, he'll be buried.
Nafikiri hiyo siku hatutakusanyika
So I think for the next Saturday we won't be here.
kwa sababu tutaenda kujumuika na wengine
We'll be gathered together with others
kwa ajili ya kumshindikiza
for the funeral
kwenye makaburi.
to the graveyard.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kadiri tunavyoshindikiza wenzetu ndivyo na sisi tutasindikiza.
So as we escort others, it's the same thing to us.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na yeye pale usiona alishindikiza wengi tu kwa makaburi.
So no sooner that he escorted more.
Sasa inafika zamu na yeye wamshindikize.
So it's his time to be escorted.
Hallelujah.
Kwa hiyo nafikiri saa 2 ijayo kama hakuna mabadiliko
So I think next Saturday, if there is no any change,
hatutakusanyika kwa sababu ya hiyo.
we won't have service because of that.
Lakini leo tutakusanyika jioni.
But today we be worship again, our evening service.
Msikumbuke, msisahau kuja kwenye ibada ya usiku,
Don't forget to come to the evening service, the prayer service.
ibada ya maombi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Miongoni mwetu tuna wageni wamekuja,
Among us, we have visitors. They came to visit us.
ndugu Landry na dada. Dada utasimama usalimie kusanyiko.
Brother Landry and Sister Landry, so if she can stand up to say hi to the church. Amen.
Mm.
I thanks God to be here.
Amen.
I'm very, very happy to be among you.
Haleluya.
Amen.
Ndugu na dada wameamua kuja kuishi pamoja na sisi hapa.
Brother and sister, they are wish to live with
Amen.
Mungu awabariki sana.
us here. God bless them so much.
Na dada amesafiri,
And Sister Noella, she traveled.
yuko kwao sasa hivi.
She home now.
Amen.
Hayawenga.
Amesafiri.
Ameenda kuona familia.
She wasn't married. She just go to work.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona mwanamke anakuwa na nguvu ya mingi akienda kwao.
Mm.
Kama mmeshwana akienda kwao unapata shida.
If there is something wrong and she go home, there's a problem.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Utarudi kupiga misio tena upya.
So you're gonna start over to.
Mm. Amen.
Na baba mkuu anasema zile zenye zilibakiaka hata toka hapa
And the father
Mm.
hawajazimaliza.
always said, those who were remaining, so she's not gonna be get out of here, so until you pick them up.
Kweli kabisa.
Nasikia wanaume ni kujilinda mwanamke asiende kwao.
So you hear that, man, make sure
Kabisa kabisa.
Mungu awabariki sana.
your wife not going home.
Amen.
Leo tutakuwa na mhubiri ndugu yetu Landry.
So today we're gonna have a preacher, Brother Landry.
Tutaimba tu wimbo wa kuweza kumkaribisha.
Yes, we're gonna just only sing a song to welcome him.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Amen.
Tutachukua wimbo wa Tenzi Rohoni wa namba ya 89. Baadaye tutamkaribisha sogee hapa kwa ajili ya kutupatia kile kenye Mungu amempatia katika asubuhi ya leo. Muda mwingi nilipotea.
Amen.
Ni majaliwa makubwa tena kuweza kukutanana mara nyingine.
So privileged to see again.
Ndiyo, Mungu akubariki ndugu. Haleluya. Hii vitu ni vitu vizuri sana, vinakuwa vinatusaidia mara nyingine wakati sauti zinatuenda.
This is really help us so much when we don't sound good well.
Haleluya. Mungu akubariki sana ndugu.
God bless you, brother.
Kama vile jinsi tuliweza kusema, ni majaliwa tena ya Mungu kuweza kuwa mahali hapa, kwa sababu ilikuwa imeshakuwa miezi mingi sana.
As we said, it's real privilege to be here again because it was a lot of month.
Kwanza nakumbuka hata wakati nilipotoka hapa, mawazo yangu na akili yangu zote zilikuwa zinajua ya kwamba tutaweza tu kukutanana tena ngambo ya pili,
Now, I remember when I get here, my thoughts and my brain knew that we shall meet in the other side.
kwa sababu wakati tunapoona vitu ambavyo viko vinatendeka siku ya leo, sikuwa na imani ya kwamba tunaweza kuwa tena hata na siku mbili tena.
Because when we see things which is happening today, I didn't have faith that we can have more days.
Haleluya. Nilikuwa najua ya kwamba tu tutaweza kukutanana ngambo ya pili.
I knew that we shall meet to the other side.
Haleluya. Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Naona mko watu wenye furaha mingi sana.
So I see you are really joy people.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo inaonyesha ni mara ngapi mna ushindi.
So it shows that how much victory you have.
Haleluya. Kwa sababu Nabii Branham anasema ya kwamba kitu chenye kinakuwa kinaonyesha ya kwamba mtu iko na ushindi ni wakati iko na furaha ndani yake.
Because Brother Branham said, things that show you your victory is the time you have joy in you.
Haleluya. Hakuna mtu mwenye anaweza kuwa na ushindi alafu yeye akuwe mtu wa huzuni huzuni.
Nobody can have victory and it be like a sad.
Kila mara wakati mtu iko na ushindi anakuwa anafurahia ile ushindi yake.
So every time you got victory, you have to be joy with that victory.
Na wakati unapomuona ndani yake utajua ya kwamba huyu mtu iko na furaha.
As you see inside of him, you know that this guy has joy.
Haleluya. Unajua wakati mwanafunzi anatoka shuleni kama iko na alama mbaya, anakuyaka nyumbani iko na lialia.
You know a student when come from school and he have a bad point, he came home crying.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati hata ataogopa kuweza kuona wazazi kwa sababu iko na huzuni ndani yake.
There is sometimes he can't even get worried to see the parent because he has sad in him.
Iko na huzuni, aliweza kupata alama mbaya.
He is sad, he has bad point.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama ni mwanafunzi mwenye iko na furaha, kama ni mwanafunzi mwenye aliweza kupata alama mzuri, kila mara utamwona tu iko na matabasamu.
But if a good student and if joy, if a student he has good point, every time he be just only smiling.
Haleluya. Atakuwa na tabasamu saa zote kwa sababu ya ile furaha yenye iko ndani yake.
Be smiling every time because of that joy in him.
Haleluya. Vile vile pia hata kwa watoto wa Mungu, kama kuna furaha ndani yake, haina haja kuweza kumuuliza wewe mwenyewe.
Amen. The same thing even to the children of God. If your joy in you, is no need to ask Just seems to see inside him, he is very, very joy, and he is joy in her heart because of that victory.
Utaweza kuona ndani yake iko na mafuraha furaha tu. Haleluya. Iko na mafuraha ndani ya moyo wake, ni kwa sababu ya ile ushindi. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
God bless help us.
Haleluya.
Amen.
Ni vitu vizuri sana.
It's really good things.
Haleluya.
Amen.
Kabla hatujaweza kulisoma neno,
Before we read the word,
chorus kadogo tu nimetaka kuweza kuimba kwa Kifaransa.
just only small song that I can sing in French.
Najua lugha ni za mingi.
So we got a lot of language.
Haleluya.
Amen.
Tunajua kwamba tutaweza kuziimba.
So we gonna know how to play.
Nakumbuka wakati tulipokuwa kambini mwetu,
I remember when I was in the camp,
watu wengi walikuwa wanafikiria ya kwamba wafreri wa message wote ni wasomi
a lot of people, not only brothers and messages, they are educated because of singing French.
kwa sababu tu ya kuimba Kifaransa. Ulikuwa unakutanisha na mzee mwenye hakusomaka na mzee mwenye ajua hata kuandika neno lake, lakini iko kalese entrero.
So you think even all the witches didn't go to school, he even doesn't know to write his name. But I said, when the saint get me, amen.
Haleluya, anaimba Kifaransa mrefu sana vile vile.
Singing French, long French like that.
Sasa watu walikuwa wanakia kutuuliza, sasa nyie bafrere, maanake sisi wenye hatukupita kutabla hatuwezi kuya kanisa yenu, kwa sababu tunaona ni wazee wadogo, ni watoto wadogo, ni watu wote ni wasomi tu.
But people, they go asking us, why brother, brothers? So you like that, we didn't go to school, we can't come to your church. Because you even younger, all of everybody, they're all educated.
Sasa kanisani mnakuwa ni wasomi tu.
So in your church, just only educated person coming in.
Ndio kisi watu wanakuwa wanajiuliza ni kwa sababu gani?
That's what people they're asking us because of these songs of eagle that we got.
Ni kwa sababu ya hizi nyimbo za shai zenye tuko nazo. Haleluya. Tuko wasomi kupitia Yesu Kristo.
We are educated in Jesus Christ.
Mwimbaji anaimba
The song said,
Chrétien jusqu'à la mort.
Christian
Chrétien jusqu'à la mort.
is
Chrétien.
Be divided till death,
Mpaka kifo, lakini mpaka wakati ya mwisho. Haleluya.
till the end of the time.
Ndiyo, Mungu awabariki sana.
Yes, God bless you.
Kwa hiyo hatutakawia zaidi sana kwa sababu muda ni mdogo.
So we don't going to take time. We got few time.
Tutajaribu kuweza kuharakisha kwa siku ya leo.
So we're going to be in a hurry today.
Nika ushuhuda tu kidogo ambao nilitaka kuweza kutoa kwa ajili ya siku ya leo.
Just only little testimony that I can tell today.
Na kabla hatujatoa ushuhuda huo, nimetaka kuweza kuwafikishia salamu za wapendwa wenu.
So I want to give you a salutation from brothers.
Wandugu wengi sana waliweza kutumana salamu zao na wakasema ya kwamba wanawapenda sana.
A lot of brothers, they just send their greetings and said they love you so much.
Haleluya.
Amen.
Mnajua Mungu aliweza kuzaa watoto wengi sana.
So God bear a lot of children.
Haijalishi hata kama hamuwajui, lakini wao ni wandugu zenu.
No matter you don't know them, but they are your brothers.
Ni hii dunia tu ndio ilitufanza labda tusiweze kuishi pamoja kwa sababu ya maisha, lakini tunajua kwamba siku moja hao watu ambao wenye wako wanawatumia salamu salamu siku zote mtaweza kuwaona.
But this world, otherwise that we can't live together because of life. But you know one day, these people send you greetings every time, you see them.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Tutaweza kusimama kwa ajili ya kuweza kulisoma neno
We shall stand up for reading the Word of God.
kwa kuharakisha.
In a hurry.
Ndugu mmoja atatusomea hapo kwa Waebrania sura yake 12 mstari wa 25 hadi 29.
One brother can read in the Hebrews chapter 12, 25 to 29.
Waebrania
Waebrania.
Hebrews
12
chapter 12,
25
25.
kwa 29, neno la Mungu linasema: angalieni msikatae yeye anenaye,
See that ye refuse not him that speak.
Amen.
maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye
For if they escape not who refuted him
aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni,
that spake on earth, much more shall not we escape if we turn away from him that speaks from heaven,
ambaye sauti yake iliitetemesha nchi wakati ule.
whose voice then shook the earth.
Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia.
But now he hath promised, saying, Yet once more I shall not the earth only, but also heaven.
Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae.
But this word, yet once more, signifieth the removing of those things that are shaken, as of things that made, that those things which cannot be shaken may remain.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Wherefore, we receive a kingdom which cannot be moved. Let us have grace, whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. For our God is a consuming fire.
Amina.
Amen.
Amen.
Acha tutasoma pia katika kitabu cha Yuda
Then we're going to read in Judas
sura yake ya kwanza, kwa sababu kuna kitabu tu kimoja cha Yuda.
chapter 1, yeah,
Ndio.
Tutaweza kusoma hapo mstari wa 3.
verse 3.
1:3 Yuda,
Yeah, Yuda
Jude.
neno la Mungu linasema:
1:3. Ndiyo.
wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote,
Beloved, when I did all diligence to write unto you of the common salvation, it was needed for me to write
naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
ili and exhort you that ye should earnest contend for the which was once delivered to the
Amina.
Mungu Baba yetu, Mungu mtakatifu Yesu Kristo,
saints.
Amen.
Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyebadilika na jambo lolote.
Amen.
Amen.
Wanadamu wanabadilika, vitu vyote vinabadilika, tunaona hata na serikali zinabadilika, kila programu zote za chini ya jua zote tunaona zinabadilika,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Kubadilika.
lakini yeye asiyebadilika ni wewe tu Yesu Kristo.
Kabisa kabisa.
Amen.
Tuko mbele zako katika muda kama na huu, mbele ya yote utusamee makosa na dhambi zetu.
Amen.
Ulisema ya kwamba kabla bado hatujainyoosha mikono yetu tuweze kuitakasa mbele. Na ndio maana Bwana, kabla bado hatujaisogelea chakula yako, tunaomba kila umoja wetu Bwana uweze kumtizamia chini ya damu yako iliyomwagika pale Kalvari.
Amen. Amen.
Utusaidie Mungu mtakatifu.
Kweli kabisa.
Watoto wako, wandugu na wadada wako hapa machoni pako, unajua sababu ya wao kuweza kuwa hapa.
Yesu. Ndio. Amen.
Hawakukuja hapa kwa ajili ya kuweza kujionesha.
Hapana.
Wengi wamepoteza muda wao ama wameacha muda wao kwa ajili ya kuja hapa.
Bwana Yesu. Amen.
Hawakukuja hapa kwa kitu bure Bwana. Walikuja hapa kwa sababu wewe umewaita kwanza wakuje hapa.
Amen.
Kwa sababu ulisema ya kwamba hakuna mtu anayekujia wewe asipoitwa na Baba.
Amen. Amen.
Na ndio maana wote ambao wanaokujia wewe wanafanyika kuwa wana na binti zako.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo Mungu mtakatifu, tunaomba kila yeyote ambaye amekanyagisha nyao zake hapa, Bwana asiweze kurudi kama vile jinsi alivyokuja.
Ndio.
Kwa sababu umesema ya kwamba hakuna mtu ambaye anayekujia wewe alafu arudi kama vile jinsi alivyokuja.
Amen.
Nasi Bwana tunaomba kila mmoja wetu asiweze kurudi kama vile jinsi alivyokuja. Acha wote ambao walikuja wakiwa wagonjwa, Bwana waweze kutoka hapa wakipata uponyaji.
Amen.
Wote ambao walikuja wenye shida mbalimbali waweze kutoka hapa wamejibiwa.
Amen.
Wote ambao wana matatizo tofauti, Bwana acha siku ya leo waweze kutoka hapa wamepata jibu kwa ajili ya matatizo yao.
Ndio. Amen.
Utusaidie Mungu mtakatifu na uweze kuwa pamoja nasi. Bariki neno lako, na tunakuhitaji wewe mwenyewe uweze kujitafsiria neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kushukuru hivyo, amen.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Haleluya.
Amen.
Sauti ziko kidogo, wengine hawasemi. Napenda maamina wa ndugu. Haleluya. Hata na nabii pia alikuwa anapenda maamina.
Amen. And the prophet like amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda maamina. Wakati maamina zinapokuwa hapo zinaonyesha kweli kweli kama tutashinda.
I like amen. When people say amen, that means that we're going to conquer.
Haleluya. Lakini wakati unapokuwa kimya, maana inaonyesha hukubaliani.
If you just only sit quiet, it means that you don't agree.
Kwa sababu amina inamaanisha iwe hivyo.
Amen means that that's it is.
Na wakati tunaposema amina, hapo kabisa tunakuwa tuko tunamkomesha shetani.
When you say amen, that means like we just we said devil.
Unajua nabii anasema ya kwamba kuna wakati hata shetani anaingiaka ndani ya kanisa.
That means like devil can come in the church and make you stay there, don't only say amen.
Anaweza kukufanza hata uikale pale vile hautasemaka hata amina. Atakufanza hata usiweze hata kusikia nini chenye wako wanafundisha.
He can just make you there, don't even understand what they're talking about.
Hiyo yote ni mitego ya shetani.
That's all the things of devil.
Lakini wakati maamina ziko hapo, tunajua kama huyu mtu yuko pamoja na sisi.
But when we say amen, that means like we are together.
Na wakati maamina ziko hapo, najua kwamba kabisa tutaweza kushinda.
Amen. So when amen is there, that we know that we shall conquer.
Haleluya. Na mimi napenda maamina.
Amen. And I like amen.
Na ndio maana nabii anasema ya kwamba Mungu aliweza kuweka kila mtu ndani ya kanisa na kazi yake.
That's what the prophet said. God made everybody in the church in his own job.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu alipana vipawa mbalimbali.
Because God gives a lot of gifts.
Unajua hata yule mtu ambaye anayepiga mikono naye ndio kipawa yake Mungu alimupa.
Even the one who clap hands, that's his own gift.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule mtu anayepiga naye ndio kipawa yake Mungu alimupa.
That guy is only there shouting, that's God giving that.
Mtu mwingine anaweza jitahidi kuweza kuigiza, hataweza kwa sababu haiko kipawa yake.
The other person can try to do that, he can't do that. Because it's not their gift.
Sasa tujiwazie sasa, wakati ule mtu mwenye alikuwa anapiga kale kamunduli kale, sasa kama anashinda, nani mwenye atakapiga?
So if the person can do that, if it's there, then who's going to do that?
Haleluya. Nani mwenye atakapiga?
Amen. Who's going to make it?
Labda nitajaribu niweze kukapiga, lakini sitapiga sawa sawa na jinsi yeye anakapiga, kwa sababu hiyo ni kipaji yake Mungu aliweza kumweka kwa ajili ya hiyo kitu.
Maybe we can try to do it, but I can't make the same thing as he. Because that is his own gift God gave to him because of that.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
God may help us.
Sasa hapa katika kitabu cha Yuda
So here in Jude,
panasema ya kwamba sura ya kwanza, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona ni lazima kuandikia
so it says, the first verse, Beloved, when I gave all diligence to write unto you for the hope of salvation, it was needful for more write unto you
ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
and exhort you that you should earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hapana mara mbili.
Not twice.
Haleluya!
Amen.
Mara moja tu.
Once.
Kuishindania imani.
To fight for the faith.
Haleluya!
Amen.
Ambao watakatifu waliopigania, haleluya, watakatifu Walio imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
With the saints, The faith which was once delivered unto the saints.
Haleluya.
Amen.
Unajua ndugu Branham anasema ya kwamba
You know, Brother Branham said,
anasema katika hiyo kitabu KUISHINDANIA ILE IMANI.
in that book, To Fight for the Faith.
Ndugu Branham aliweza kuihubiri hayo mahubiri mara mingi sana, akiweza kusema kwa ajili ya kuweza kuishindania imani.
So Branham preached those preachings a lot of times. He was talking about how to
Na kuna wengine mahubiri ambayo aliweza kuhubiri akisema kuishindania kwa bidii.
fight for the faith. And then there's other preaching said to fight it hard.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mtu anaposhindania kitu anakuwaka na kipigania.
So you know somebody, if you fight for something, he is fighting for it.
Haleluya. Anakipiganiaka kwa nguvu sana.
Fight for it for all power.
Wakati mtu anaposhindania kitu hakuwaki na kiacha leja leja tu hivi.
So when you fight for something, so you can't just live like that.
Anakuwaka na kipigania mpaka wakati atakaposhinda hiyo kitu.
He try best to fight for it until he conquered that.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa hivi ndugu Branham anasema ya kwamba kuishindania imani.
So that, all right, Brother Branham said, to fight for the faith.
Anasema ya kwamba wakati wa mitume walipokuja, wakati Paulo alipokuja, alikuja na ujumbe.
So when the apostles came, when Paul came, so he came with a message.
Haleluya.
Amen.
Akahubiri hiyo ujumbe mara ngapi?
He preached the message how many times?
Mara moja tu.
Only one time.
Na hiyo ujumbe ukaenda.
That message gone.
Kwa hiyo ujumbe utarudia tena?
That message will not back again.
Hautarudia tena.
It won't be back again.
Wa mitume wote wa Ireneo wote wakakuja na ujumbe.
All the apostles or Irenaeus, so they came with the message.
Haleluya.
Amen.
Na kila mara walipokuwa wanahubiri ile ujumbe, walikuwa wanahubiri mara moja na wanaenda zao.
So all the time, when they preach that message, they just only preach only once and leave.
Haleluya. Na mpaka wakati ambapo tutakapofikia katika wakati ya Laodikia, haleluya, Mungu akaweza kuituma ujumbe.
Amen. So until we got to the Laodicean time, God sent also the message.
Haleluya. Na huo ujumbe wakati ulipokuja, ulikuja kwa ajili ya kuweza kuhubiriwa mara hii mara moja tu.
And that message, when it's coming, came only for preaching only one time.
Haleluya.
Amen.
Hautakuja mara pili, hautakuja mara tatu, ulikuja ni mara moja tu.
Won't be twice. Won't become three times. Only one time.
Haleluya. Hakuna mahali ambapo kwenye tunajua ya kwamba ndugu Branham tena ataweza kurudia tena kuhubiri.
Amen. There is no any time, any place that Brother Branham can come back again.
Kaiko hiyo nafasi? Hakuna. Kaiko ndugu?
No, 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 there's no any place.
Hakuna. Haleluya. Maana yake ni mara hii mara moja.
It's only one time.
Sasa kwa hiyo kama hii ujumbe uliweza kukuja mara moja, kitu ambacho tunachofanza ni kuweza kuishindania.
So now, if this message was come only once, the only thing that we are doing, we have to fight for it.
Haleluya. Ni kuweza kuipambania.
We have to fight for it.
Ndugu Branham anasema ya kwamba vita ambavyo viko katika siku ya leo sio tu kuweza kuamini.
Brother Branham said, the battle that we have today is not only to believe.
Haleluya.
Amen.
Sio tu kuweza kuamini ujumbe.
It's only to believe the message.
Anasema lakini ni kuweza kuilinda.
It says, but it is to keep the message.
Haleluya.
Amen, amen.
Watu wengi wanasema, oh, naamini ujumbe, naamini ujumbe, naamini ujumbe wa Branham.
A lot of people say, oh, I believe the message, I believe the message, I believe the message of Branham.
Lakini wakati unapoangalia huyo mtu ambaye anayeamini ujumbe, unakutanisha iko tofauti na vile jinsi anavyosema.
But when you look at the person that believes the message, see, it's different, it's different.
Haleluya.
Amen, amen.
Nabii anasema ya kwamba mtu ambaye anayeamini ujumbe huu sio mtu ambaye atakaye tu kuja eti ataweza kukwambia sema mimi naamini ujumbe.
So the prophet said, the person who believes the message, this message, is not like a person, they be like, I just only believe the message.
Haleluya.
Amen.
Maisha yake ye mwenyewe yatakuonesha kile ambacho yeye anachoamini.
The life, his own life, will show you what he believes.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi hata anaweza kuwa mahali ambapo kwenye waamini ujumbe, haijalishi kama anaweza kuwa katika nchi gani, kile kitu ambacho chenye yeye anachoamini kitaweza kuonekana ndani yake.
Doesn't matter can be somewhere where there is no believers, even whatever any country, but that here is that he believes, that will show inside him.
Haleluya. Wakati atakapokuwa akitembea, watu wote watajua huyu mtu anaamini kitu gani.
When he walk, a lot of people they see this guy believes something.
Haleluya. Hata na wale watu wenye hawajui ujumbe watakwambia kwamba huyu mtu anaamini ujumbe, na hawajui ujumbe hata kitu gani.
Even those people that don't know this message, they will say, this believe the message. They don't even know what the message means.
Haleluya.
Amen.
Ninakumbuka wakati mmoja, wakati tulikuwa kambini ya Gasorwe, ulikuwa unakutanisha wandugu ama wadada, ukitembea tu kidogo hivi mtu wa madhehebu alishakukamata, anakuambia seme bafrere hawakuwaki hivi.
I remember one time when we were at the camp, Gasorwe. So you find some sisters and brothers, when you walk only something, the denomination person is the brothers don't be like this.
Haleluya.
Amen.
Basera hawakuwaki hivi.
Sisters, they don't do like this.
Haiko frere, haiko sere, lakini anajua jinsi bafrere wanatembea.
It's not a sister or brother, but you know what the brothers are. Amen, amen.
Haleluya. Hauna haja ya kumwambia kama wewe uko frere, atakujua wewe mwenyewe kupitia maisha yako.
Hallelujah. So don't have a time to say our brother. He will just know you for how you live it.
Haleluya. Atakujua wewe mwenyewe kupitia mazungumzo yako, vile jinsi unavyozungumza, atakujua huyu mtu ni frere.
He will know you for how you speak it, how you talking. Here you will know this is brother.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna ile ujumbe, kuna ile imani, haleluya, ambayo sisi tuliweza kupewa, ambayo iko tofauti sana na watu wa madhehebu.
Because there is faith that we have, that we get, that is different from the denomination.
Haleluya. Ndugu Branham anasema sio tu kuweza kuamini, lakini ni kuweza kuilinda.
Brother Branham said, it's not only to believe, but is to keep.
Haleluya.
Amen.
Anasema se garder, kuichunga ile imani.
Keep it. To keep that faith.
Haleluya.
Amen.
C'est conserver, yani ni kuweza kuilinda vizuri sana.
Only to keep it in goodness.
Haleluya. Ndio anasema
So he said,
ni kuilinda mpaka katika wakati wa mwisho.
it keep it until the end of time.
Kwa sababu kuna wengi sana ambao wanakimbia lakini hawamalizi safari.
Because there are a lot of people, they are running away, but they don't finish their journey.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba malipo ama zawadi si kwa yule ambaye aliyeanza, lakini ni kwa yule ambaye anayemaliza.
That's why the Bible said, the result or the gift is only for the one who started, but it's only who's finished.
Haleluya.
Amen.
Kwa yule ambaye anayemaliza.
For that one who's finished.
Tutajaribu kuharakisha maana muda unakwenda Haleluya.
So you want to try to be in a hurry. I see the time is going so fast.
Nilikuwa najua kwamba ningeweza
So I thought maybe I can try to introduce, to show about the victory day.
kufundisha kuhusu siku ya ushindi, le jour de victoire. Ilikuwa ni mahubiri ambayo nilikuwa nimeandaa kwa muda mrefu sana, nafikiri hata miaka na miaka.
That was the preaching I was prepared a long time ago.
Ni mahubiri ambayo ninayoyapenda sana.
So that's the preaching
Amen.
Sasa nikajiuliza, sasa nitaweza kuanziaje ushindi na hakuyakuwa vita?
that I like. So I said, how can I start there's no battle?
Haleluya. Kwa sababu mbele ya kuweza kukua ushindi inabidi kwanza kuweze kuwa vita.
Because if there's a victory, there must be victory, battle first.
Inabidi kwanza kukue mapambano, watu wapambane, washinde, ndio waweze kuwa na ushindi.
People them to fight, then they conquer, then there should be their victory.
Haleluya. Kwa sababu ndugu Branham anatuonyesha ya kwamba hata wakati ya wa Joshua, haleluya, hata wakati wa mitume kule vile walikuwa wanaimba baada ya ushindi, walikuwa wanashangilia kwa ajili ya ile ushindi ambao waliweza kupewa.
Because Brother Branham said, if time of Joshua, if time of our disciples, they sing before, after the victory, they shout because of that joy, because of that victory they got.
Haleluya. Na sisi mbele ya kuweza ndio maana wakati tunapoimba kila mara ni kwa sababu tuliweza kupata ushindi wetu.
Even us, before when we sing, it's because of we receive this victory.
Haleluya. Ndio maana kila mara tunakuwa tunaimba.
That's all the time we sing. Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Tutajaribu kuendelea
So we can try to continue
mpaka pale ambapo Mungu ataweza kuturuhusu.
until there God proceed.
Haleluya. Kabla bado hatujaendelea kidogo katika somo letu, kuna ushuhuda mdogo ambao nimetaka kusoma
So before we continue in our subject, there is small testimony I want to read.
katika mahubiri ambayo yanaitiwa kuthibitisha neno lake,
So to come
Proving His Word,
proving His word
katika paragrafu yake ya 19
in the paragraph of
Ndugu Branham iko natuonya ama kuweza kutuonyesha katika wakati ambao tunaoishi.
Brother Branham telling us about the time that we live in.
Ndugu Branham anazungumzia kuhusu ile habari ama ile tetemeko ambayo iliweza kukua kule vile India.
Brother Branham talked about the trouble out.
Anasema nitajaribu kusoma mbio mbio kwa ajili ya kuokoa muda.
I will try to read that first to don't waste time.
Ndugu Branham anasema paragrafu yake ya 19, Proving His Word, samani kuthibitisha neno lake.
To the paragraph 19, proving His word.
Anasema siku chache zilizopita huko chini katika duka la ndugu Tony,
Few days ago, in the shop of Brother Tony,
nilikuwa nikimsikiliza mtu pale aliyesimama wakati tetemeko hili lilipotukia huko Alaska.
I was listening to one person was talking about the earthquake.
Yeye alikuwa akivua samaki kule mahali tunapo paita Sand Point huko Mexico.
So he was fish there that we call some point in Mexico, and he said,
Naye akasema ndege hawali na samaki hawali.
so bird they don't eat, even fish they don't eat.
Ndio.
Kulikuwa na kasoro fulani.
There was something wrong.
Ndipo ghafla tetemeko la ardhi likaanza.
Then suddenly the earthquake happened.
Haleluya.
Amen.
Na hivi majuzi wakati hilo lilipotukia kule India ama popote pale lilipokuwa, alisema alikuwa akivua samaki tena, naye akawaza vema, ni ajabu hao samaki hula wakati kama huu.
And a few years ago, so that was happening in India, or whatever was it, he said, so he was fishing before, and he thought, so that fish eat at this time.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mbingiriko hata moja majini.
There is no anything right there.
Haleluya.
Amen.
Najua kwa wale wavujaji, wale wenye wanaoroa samaki wanajua hiyo dalili.
So the fisherman, amen.
Haleluya. Ilikuwa ni kipindi mzuri sana ambapo samaki zilikuwa zinatakiwa ziweze kukuja kwa ajili ya kula chakula.
So it was good time. So the fish must be coming to eat food.
Sasa huyo mtu alikuwa na ujuzi mwingi sana kwa sababu ya kuroa.
So that person, he has a lot of intelligence for fishing.
Akasema ni ajabu hao samaki hula wakati kama huu, hakuna mbingiriko.
And he said, wonder, what time what fish eat at this time?
Yani ile mazaro, ile mamai inakuwa inapiga piga kuonyesha kama samaki inapanda ama nini ile.
There is no food. Amen.
Akaangalia maji hakuna.
So he looked over in the water, there's nothing.
Akasema hakuna popote, maji yametulia kabisa.
He said, there's no anywhere. The water just cool.
Kisha akasema Wakati mzuri kabisa wa samaki kula, bali hawakukula.
Then he said, Very good time for fish to eat, but they didn't eat.
Na ndege wote ambao huwa huko nje kwa kawaida shakwe,
And bird were outside, in natural, shower.
wanaookota samaki hawa na kadhalika, wote walikuwa wakitembea kila mahali huko ufukoni.
So fish and so forth. So people, they were walking everywhere there.
Haleluya!
Amen.
Yaani hizo masamaki, samani, mandege, mangombe, maminyama mbalimbali zote zilikuwa zinaenda fasi kwa kujificha.
So those fish, our birds, our cows, and a lot of animals, they will just go to same place and hide.
Haleluya! Zilikuwa zinaenda zinatafuta fasi kwenye kuko kilijua kia kabambe kule vile, njo zinaenda zinajificha mule vile ndani.
Go to the place that it can go. So go and hide inside.
Ndio ndugu Branham anasema
And Brother Branham said,
wote walikuwa wakitembea kila mahali huko ufukoni wakisongamana pamoja.
so people, they were walking around everywhere and go and squeeze together.
Haleluya! Walikuwa wakienda wakisongamana pamoja.
They were going and squeeze together.
Haleluya! Kwa sababu gani? Tusikie hapa nabii anasema katika muda mfupi uvumwani ya bahari kutoka chini ikaanza kupanda juu namna hiyo.
Why? So at what a while, so on the road of river, so from and just going over, going up like that, and the earthquake will happen the second side of the world.
Tetemeko la ardhi lilikuwa limetukia upande wa pili wa dunia. Unaona, hao samaki walijua kulikuwa kuna kasoro fulani.
So the fish, they knew there was something wrong.
Haleluya!
Amen.
Musikie samaki ambayo yenye haikwendaka hata kwa masomo, ambayo yenye sijua haina hata akili, lakini wakati hiyo tetemeko ya ardhi ilipotaka kukuja, samaki zilijua ya kwamba kuna kasoro fulani, kuna kitu fulani ambacho hakiendeki duniani.
So you see, here to other fish. She's not even go to school. Doesn't even have a mind. But when the earthquake is coming, the fish knew that there's something wrong. There is something which is not going well to the world.
Haleluya! Sasa kitu gani ambacho walichofanya?
What they did, they all go underneath the water, go and hide and squeeze all together.
Wote walikimbia kule vile chini ya maji, wakaenda fasi moja, wakaweza kujikutanana kote fasi moja. Haleluya!
Amen.
Nabii anasema ni kwa sababu gani?
So the prophet said, because of warmth.
Kwa sababu ya kuweza kupatiana kajoto. Haleluya! Wote walienda wakaikala fasi moja.
So people go to the same place.
Sasa ndugu Branham anasema
Amen.
hao ndege walijua hivyo hivyo.
So this bird knew like that.
Hakika kama Mungu humpa samaki na ndege utambuzi, ni zaidi sana vipi yeye anapaswa kuwapa watoto wake?
Really, if God give fish and bird, how if can give his children?
Tunajua ya kwamba tuko katika wakati wa mwisho.
So we know that we are at the end of time.
Haleluya!
Amen.
Na hukumu inangoja.
And the judgment is coming.
Kwa hiyo hebu tuwe na kicho sana.
So that we have to be careful.
Haleluya!
Amen.
Sisi wote tunajua ya kwamba tuko katika wakati wa mwisho.
All of us, we know we are at the end of time.
Ikiwa Mungu aliweza kupatia hekima samaki zile maminyama zote zikaweza kwenda kujikusanya fasi moya kwa ajili ya kuweza kupatiana usalama, vipi kuhusu watoto wake?
If God gives wise to the fish, even animals, all those can go to war, gather to the same place because of safe. How about his children?
Haleluya! Ndio ndugu Branham iko nasema vile vile Mungu anawataka watoto wake waweze kuwa fasi moja.
That's Brother Branham said. The same thing, God gave his children to be at the same place.
Haleluya! Mungu anawataka watoto wake waweze kuwa pamoja katika amani katika wakati wa mwisho ambao tunaoishi.
God wants his children to be together in peace in the end of time that we live in now.
Haleluya! Si mmoya iko kule vile, mmoya iko kule vile, unakutanisha fulani na fulani hawana ushirika.
Not someone be right there and other be over there. You see, this and this, they don't have communion.
Ndio mambo tuko tunaona katika wakati wa mwisho, na ndio maana tuliweza kusema tutaleta hii kuipigania ile imani kwa ajili ya kuweza kujua ni namna gani tutaweza kuipigania ile imani, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaojua ya kwamba wanaamini huu ujumbe kwa sababu wao wanasoma tu nabii, lakini maisha yao hayaonyeshi kweli kweli ya kwamba wanaamini ujumbe.
So that's why we are doing this end of time. That's why I say we go to fight for that faith. So that way we can know how to fight that faith. Because there is a lot of people who they know that they believe this message because they read the prophet, but their life doesn't show if they believe this message.
Haleluya!
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo tutaweza kusoma katika
So for that we can read
mahubiri ambayo yanayoitiwa Allez dire Kifaransa ama nenda, nenda ukawaambie,
in French, go tell them,
paragrafu yake ya 44.
paragraph 44.
Tutajaribu kuharakisha kidogo na alafu Mungu akitujalia labda tunaweza tukaendelesha siku nyingine. Ndugu Branham anasema
Paragraph 41.
tutajaribu kuharakisha hapa mbio mbio. Nabii anasema paragrafu yake ya 44.
So we can try a little first.
Ndugu Branham iko natupatia mfano kwa ajili ya wale wa vijana ambao waliokuwa wakitembeza baskeli.
So he just gave an example for those young boys who was riding the bicycle.
Anasema ya kwamba hao wa vijana waliweza kupewa mot de passe.
So these young boys, Yeah.
Ama mot de passe inaitiwa tena ndugu, sijui kama ni alama ya siri, eh? Ya password ndio inaitiwa, sijui Kiswahili ni namna gani, nadhani sisi tunaelewa.
The password.
Ndugu Branham akasema ya kwamba waliweza kupewa hiyo alama ya siri.
Brother Branham, I was saying that they had the password.
Ndio nilishapapata. Acha tuweze kusoma kwa kuharakisha. Ndugu Branham anasema
So let's read. Brother Branham said,
wakati fulani uliopita nilikuwa nikisoma kitabu juu ya mvulana mdogo aliyekuwa ameingia katika mashindano, na katika shindano hili yeye alikuwa ajipatie jina maarufu.
some time ago, I was reading a book of a little boy that was into a concert, a contest. And in this contest, he was to make himself a famous name.
Mvulana yeyote mdogo angeweza kuweka hilo neno la siri akilini mwake mpaka atakapofika mahali fulani, naye angelimtaka neno hili, neno la siri,
Any little boy who can keep the password in his mind till he go to a certain place, and he would speak this password, and
ndipo mlinda lango angemruhusu apite.
the gatekeeper would let him through.
Haleluya!
Amen.
Wakati angeweza kuonesha ile neno la siri, ule mtu mwenye iko kumlango ndio angeweza kumruhusu aweze kupita.
So that he can just only show the password, and the gatekeeper can give permission to go through.
Hiyo ilikuwa ni kupima akili asilia ya huyo mtoto.
That was to test the IQ of the child.
Naye alipofika mahali hapo akinena hayo maneno ya siri aliyopewa, lango lingefunguka naye angejishindia heshima kubwa.
And when he got to the place, speaking the passwords that was given to him, the gate would open and he would win the great honor.
Haleluya! Mvulana mmoja mdogo akiwa mwenye miguu myeusi sana, naye alijua vizuri ya kwamba angeweza kuwashinda mbio hao wavulana wengine kwenye hilo shindano, ama alizana angeweza.
One little boy, being very swift-footed and knowed good and well that he could outrun all the tests and race in the contest. Or he thought he could.
Alifanza mazoezi siku baada ya siku, haleluya, ya kukimbia.
He practiced it day after day of running.
Aliyapampu mapafu yake madogo, akazoeza mwili wake vilivyo, asije akachoka wakati akikimbia.
How I pumped up his little lungs, got his physical body in trim, so that he wouldn't tire as he ran.
Kisha akafanya mazoezi ya jinsi ya kuanza kwa miguu yake na kuweza kuwatangulia hao wavulana wengine kwa mbali, na jinsi ambavyo hana budi kupumua wakati akikimbia kusudi hapate kuishikilia oksijeni iliyoingia mwilini mwake, apate kuendelea kupampu
And he practiced how to start with his feet and get ahead plunge ahead of the rest of the boys. And how that he must breathe during the time of his running in order to hold the oxygen that came to his body, to keep him pumping that
isije
he wouldn't slow
ikaukwamisha moyo wake kupita kiasi.
up his heart too much. Amen. He studied
Alijizoeza kutoka kila pembe aliyoweza.
it from every angle that he could.
Haleluya!
Amen.
Alikimbia huku na huku, akakimbia akajizoeza, yani alifanza kila zoezi iwezekanavyo ili aweze kujiandaa kwa hiyo shindano.
He ran in place to place. He ran and vigorously he did all the exercises that he can do, that he can be ready to that contest.
Na yeye peke yake alikuwa mwaminifu akijua ya kwamba mimi nitaweza kuwashinda watu wote, nitakimbia sana kuweza kupita hao watu wote.
And himself, he was honest that I will win all these boys. I will run more than everybody.
Akajitrain hata kuweza sijui kama ni kufunga pepo kama machafu sijui, ili aone jinsi ya kuweza kuweka ile oxygen yake wakati iko nakimbia.
And training how to pump up that he can keep the oxygen. Amen.
Sasa nabii anasema 16, basi kwenye ile asubuhi ambapo hizo mbio zilianza, alikuwapo na zaidi ya wavulana 150 wamepanga mstari.
While he's running. So the prophet said in 46, and in the morning that the race started, there was more than 150 little boys lined up.
Haleluya, kwenye umri fulani.
Amen.
Mvulana huyu mdogo alikuwa kwa namna fulani mvulana mwenye kimo kizuri kwa umri wake, naye alikumbuka mazoezi yake yote.
At a certain age. Oh, this little boy was rather a good sized boy for his age. And he remembered all his training.
Haleluya!
Amen.
Basi akajiandaa, wakaingia mstarini, wakaweka maskini nyuso zao ndogo kwenye kamba iliyokuja.
And he got ready. They got on the line, put their little faces against the string that came along.
Haleluya! Wakasukumiza maskini pua yao dhidi yake.
Put their little nose up against it.
Haleluya!
Amen.
Ni vile jinsi wanakuwa wanajiandaa.
The same thing that they're doing.
Alikuwa amesoma masharti yote hizo akijiweka tayari.
He had studied all the rules of that, make himself ready.
Haleluya!
Amen.
Ndipo bunduki ilipofyatuliwa nao ule mstari ukavunjika.
And then, when the gun fired, and the line was broken, the little boy jumped forward.
Hao wavulana wadogo waliruka mbele. Haleluya!
Amen.
Basi maskini jamaa huyu mdogo alikuwa na mwili uliofanyiwa mazoezi, haleluya, vilivyo, hata akaruka mbele yao wengine,
And this little guy, so physically fit, amen. Until jumped away ahead of the rest of them.
naye akakimbia kwenye barabara ya mbio kasi sana.
And down right he went with a traffic speed, well trained, until he could outrun all Everybody that was race in the race.
Amefunzwa vizuri, hata angeweza kumshinda kila mvulana Kwenye kimbio hizo. Naye alikuwa pale lo muda mrefu kweli, labda dakika moja ama zaidi kabla ya aliye bora sana kwao wakimbiaji wengine kuwa mahali pale.
And he was there, oh, quite a long time, or maybe a minute or more before the best of the other runner every reached the place.
Lakini katika mafunzo yake yote ya mwili alikuwa amesahau lile neno la siri.
But all of the physical training, he had forgotten the password.
Haleluya!
Amen.
Alijifunza vizuri kukimbia, akajipanga kweli kweli, na mipangilio yake ilikuwa mizuri.
So he testing, training, running, and being on the same line, the same thing, and everything was good.
Haleluya! Kwa sababu alifyatuka mwendo mrefu sana kwa ajili akaweza kuwashinda wengine wote.
Because he running very hard until to pass everybody.
Haleluya!
Amen.
Lakini tatizo moja, alikuwa amesahau ile neno la siri.
But only one thing problem, he forget the password.
Haleluya! Ndugu Branham anaendelea kusema
Brother Branham said,
okay. Alikuwa amesahau jambo lile alilopaswa kusema apate kuingia langoni.
he had forgotten the very thing that was to say, to let him in the gate.
Haleluya! Naye akaenda huku na huku na kuiwazia, akawaza na kuzua nia mwake.
And he placed back and forth and thought it and reached through his mind.
Haleluya!
Amen.
Alikuwa amevutiwa sana na mambo ya kimwili mpaka akaweza kusahau neno la siri.
He had been so interested in the natural. They forget the password.
Haleluya!
Amen.
Nabii Branham anasema
Brother Branham said,
alikuwa amevutiwa sana na mambo ya kimwili, hali za kawaida za mwili wake, hata alikuwa amesahau jambo hilo muhimu huko chini ya ule mstari.
so he had been interested in the natural, physical conditions of his body till he had forgotten the main thing. On down the line, some boys that didn't run so fast remember the password and entered in.
Haleluya! Wavulana fulani ambao walikimbia mbio sana walikumbuka lile neno la siri, nao wakaingia ndani. Haleluya!
Amen.
Ndivyo ilivyokuwa siku hizi, tumevutiwa sana, haleluya, na madhehebu makubwa na makanisa mijengo.
So it is today. We are so interested in building big building shrine and churches and buildings.
Haleluya! Watu wengi wanavutiwa sana na makanisa.
A lot of people, they are interested for the church.
Kanisa letu ni la mkubwa sana, pasere wetu ni mkubwa sana.
We got big church. Our pastor is great.
Haleluya! Watu wengi sana wanavutiwa na jambo hilo, na ndiyo maana ndugu Branham anasema ya kwamba, haleluya, anasema ya kwamba samahani kidogo, haleluya, anasema katika ujumbe hii pia ambayo Mungu aliweza kutupatia, haleluya, kuna mot de passe.
Our people, they're interested for that. That's why Brother Branham said, Amen. Brother Branham said, sorry a little bit. Amen. So in the message, this thing, so God gave to us, there is password.
Haleluya, sio tu kuweza kukimbia, sio tu kuweza kukimbia mbio asema oh, ninaamini ujumbe, ninaamini ujumbe.
Amen. It's only running. It's only running, running, running. I believe the message, I believe the message.
Kuna mot de passe ambayo tuliweza kupewa katika hii ujumbe, na hiyo mot de passe ndio watu wengi wanasahau.
There is a password that we are being given. And that password, a lot of people, they forget about it.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi tunajiandaa, Yesu atakuja, Yesu atakuja, tutaweza kunyakuliwa, tunaamini ujumbe, lakini tunasahau mot de passe.
A lot of people, we prepare Jesus will come, Jesus will come. We shall go. We believe the message, but we forget the password.
Haleluya.
Amen.
Tunasahau mot de passe yetu ni nini?
We forget our password.
Haleluya. Na ndio maana tunapoangalia katika ulimwengu wa leo, katika mitandao leo, hatujui ni nani tena frere, hatujui ni nani tena sere wa ujumbe huu, kwa sababu watu wote walishajifananisha na ulimwengu.
Amen. Amen. That's why when we see out today, on the social media, we don't know who is the brother, we don't know who is the sister of the message, because a lot of people, they are looking the same as the world.
Haleluya. Leo ilishakuwa ni mshangao.
So it's only wondering.
Leo tulishaona vitu ambavyo venye hatukukuwa tunaona.
It's a lot of things that we don't have to see.
Tunaona hata waumini, watu ambao walikuwa ni mashujaa, wako wanaanguka katika mstari, wako wanasahau mapassword zao, wanajishinda tu kuweza kukamata mambo ya ulimwengu huu, wakijivunia tu kanisa yetu, kanisa yetu tuko watu wa mingi sana.
We are watching even the believers. They are a victory, they conquer. They are falling in the line. They are forgetting their own password. They just only take their work things and say that our church, we are a lot of people.
Asema angalia pastere wetu ana vipawa, pastere wetu ana miujiza, pastere wetu anaweza akaponya, oh sijui nini na nini.
Look at our pastor, he has a gift. Our pastor has a wonders. So our pastor can heal. Oh, I know, so forth.
Pastere wetu anaendaka nchi za mbali, pastere wetu ana franga mingi sana, pastere wetu ana magari mingi sana, lakini wanasahau mot de passe ya hii ujumbe, wanasahau kushikilia jambo ya siri, wanaendelea tu kukimbia kimbia katika safari, lakini hawana ile mot de passe.
So our pastor go out of the country. Our pastor has a lot of money. Our pastor has a lot of vehicles. But they forget what the password of this message. They forget to keep it, their password. They keep only running, running, running the journey, but they don't have that password.
Na ndio maana wakati utakapoangalia utakutanisha machuki ziko ndani yao, mafitina ziko ndani yao, unakutanisha ndugu mzima ama dada mzima angaliki na maneno ya kutukanana.
That's why when you see, you see their headness, you see their running, you see big brother or sister, he just only keep insulting people.
Haleluya!
Amen, amen.
Yeye huyu angali natukanana,
You see, she's still insulting people.
unamkutanisha mbapagani, kajaribu tu kadogo kalisha mwanguka, ye huyu anaanza kutukanana, sijui maneno ya ajabu ajabu, mpaka unajiuliza ka huyu ni dada,
You see even an unbeliever, just only talking and start talking rubbish words. And is this the real Why you forget the password?
mbona Sahau mot de passe.
Why you forget to forget the password?
Ka huyu ni ndugu.
Is this the brother?
Haleluya. Ka huyu ni ndugu.
Is this brother?
Mpaka unajiuliza ka huyu mtu anaamini ujumbe.
So this guy believe in the message because he forget his password.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliweza kusahau mot de passe. Haleluya. Kwa hiyo tutakuja kuangalia mot de passe ni nini.
And then we want to see what is the password.
Haleluya. Kwa hiyo ndugu Branham anasema ya kwamba ndugu Branham aliweza kuhubiri mahubiri ambayo yanaitiwa kulipa message ama kukimbia bila ujumbe.
Amen. So Brother Branham said, Brother Branham preached the message, run without the message.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanakimbia na japokuwa hawana ujumbe wowote.
A lot of people, they are running the time they don't have the message.
Haleluya.
Amen.
Hawana ujumbe wowote ambao wenye uliweza kuhubiriwa.
They don't have any message which was preaching.
Haleluya. Anasema wote waliweza kukimbia, lakini wakati ilipofika katika wakati wa mwisho,
So he said, so people, they're running, but when it's coming to the end of time,
wale watu ambao walikuwa wanachunga kwa ile geti.
so those people was the gatekeeper.
Ndio ndugu Branham nasema ule kulikuwa kijana mmoja katika wa vijana, yeye alijua ya kwamba kitu cha muhimu sio kuweza kukua wa kwanza.
There was only one boy among those boys. He knew that the only important thing is not being the first.
Kitu cha muhimu ni kukuwa na ile siri.
The important thing is having the secret.
Yeye katika maisha yake yote alienda na kumbuka tu ile siri, alienda nafikiria tu ile mot de passe, alienda nafikiria tu ile mot de passe, akajendea yake tu yake kawaida polepole tu vile, lakini akiweza kuwa na ile mot de passe akilini yake.
In his whole life, he remembered the secret. He was just only thinking about the password. Just only thinking about the password. And he went normal, normal, normal running. But he didn't forget the password.
Sasa wale wengine wa vijana wakati walipofika kule vile, walipiga mbio sana, walikimbia iwezekanavyo, mpaka wakati walipofika watu wakaanza shangilia, watu wakaanza piga mikono, aseme mko watu wazuri sana.
So the other boys, when they went to the gate, they were running so fast, running so fast. So until when they get to the gate, people, they just only shouting. People, they clap hands. Oh, you are good people.
Watu wakaanza shangilia, aseme ninyi ndio mnastahili.
People, they shouting to them. You are worthy.
Haleluya! Kama vile jinsi tuko tunaona katika siku ya leo, sifa zikakuwa mingi sana.
Amen. So for that we see in these days, lot of honors,
Haleluya!
Amen.
Sifa zikakuwa mingi sana, watu wakapiga mikono.
hallelujah, lot of honors. People are the clapping hands.
Lakini sasa wakati ilipofika kuweza kutoa ile mot de passe, wameshasahau.
But when it's time to give the password, they forget about it.
Mot de passe yenu iko wapi?
What is your password?
Hatukumbuki tena.
I don't remember.
Kaambia basi muweze kubakia hapo kwenye mlango.
So stay there.
Sasa baada ya muda mchache uliopita, ule kijana mmoja ambaye yeye alikuwa anajitembelea yake polepole akaweza kufika pale kwa ule mlango.
So then after a while, so that boy that was coming slowly, when he got to the gate, amen, amen.
Haleluya! Akaweza kufika pale kwa ule mlango, na wakati alipofika kwa ule mlango
And when he get to the gate, wakamuuliza they asked him, where is your password?
mot de passe yako iko wapi? Yeye akaweza kupana mot de passe, na wakati alipopana mot de passe, mlango ukaweza kufunguliwa.
He just only give the password. When he give the password, the door was open.
Haleluya! Na wakati mlango ulipofunguliwa, naye akaweza kuingia ndani, na wale wote wenye walikuwa mbio wote wakaweza kubakia pale vile nje.
When the door was open, he just go in. And the rest, they will stay outside.
Haleluya! Na yeye akaweza kuingia katika ule mlango.
Amen. And he just go to the gate.
Haleluya! Ndio maana nabii anasema ya kwamba cha muhimu sio kuweza kukimbia, sio kuweza kukimbia haraka.
That's what the prophet said. The main important thing is not running. No running so fast.
Haleluya! Kuna wakati watu wanafikaka kipindi ambacho wao wanakimbia katika haraka, wanaona ya kwamba wao ndio wenye walipata ujumbe tu, wao tu ndio wenye wana ukweli.
Amen. There is time people, they are thinking that they are running in a hurry. So they know that we are the one who get the message only. And this only have the truth.
Haleluya! Wao tu ndio wenye wanaweza kunani, wao tu ndio wenye wanaweza kudhihirisha hii ujumbe, lakini unakutanisha hawana mot de passe.
And them who just only can show communicate the message, but they don't have the password.
Haleluya!
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Najua muda ni mdogo sana,
I see, I know the time is we got few
Amen.
tutaacha ndugu atusomee tena samani,
time. We can read.
tusomee tena katika Luka 18:6.
Can read in Luke 18.
Luka 18:6.
Luke 18:6.
Neno la Mungu linasema, Bwana akasema, sikilizeni asemayo yule kadhi dhalimu.
The word of God said, Lord said,
Amen.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake waliomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amen.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo
Wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Amen.
Ndiyo, Mungu awabariki sana.
We're gonna see the time is going,
Naona muda unaenda, nitamalizia na kwenda kuendelesha labda siku nyingine.
so I can continue maybe for the next day.
Katika kitabu cha Luka,
So in the book of Luke,
hapo ndio inazungumza, inasema ya kwamba inatuonesha, je, wakati Yesu atakapokuja katika dunia hii, je, ataweza kuikuta imani?
so says it shows us when Jesus will be back, will he find the faith in the world?
Haleluya.
Amen.
Na ikiwa ataweza kuikuta imani, je, ni imani gani ambayo atakayekuta ambayo tutakuwa tunaishi ndani yetu?
And if he should find the faith, so which faith God will say, Amen.
Haleluya. Na ndio maana somo letu linatuambia kwa ajili ya kuweza kuishindania ile imani, ile imani ambayo iliweza kutolewa mara moja tu kwa watakatifu.
That's why our subject taught us how to fight with that faith. That faith which was given once to the saints.
Haleluya. Ndugu Branham, samahani, naona muda umetuendana zaidi sana.
And Brother Branham see the time.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na hatujaendelea katika somo, lakini hacha labda tuweze kuachia hapa, alafu tutaweza kuendelea tena mara nyingine.
So we should continue to the another day, my brothers.
Kwa hiyo wandugu zangu, kama vile jinsi ndugu Branham anavyosema, akituambia kwa ajili ya kuweza kuishindania imani,
As Brother Branham said, I taught us about to fight for the faith.
kuweza kuipigania.
To fight for the faith.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndugu Branham anasema ya kwamba hakuwezi kuwa na shindano lolote kabla bado hakuna vita ama hakuwezi kuwa na ushindi wowote kabla hakuna hata vita ambayo iliweza kuandaliwa kwa ajili ya kuweza kupambana.
Brother Branham said, there won't be any battle if there is no battle, no any victory. If there is no battle, we fight for.
Na sisi katika dunia hii ambayo tunaoishi, tunajua ya kwamba kuna shindano ambalo kila mmoja wetu analopitia.
As in this world we live in, we know that there's a battle.
Haleluya.
Amen.
Katika maisha ambayo sisi wote tunaoishi, kila mmoja wetu, kwa wadogo na kwa wakubwa, kuna shindano ambalo liko mbele yetu, ambalo linatutakiwa ama Mungu anatutaka tuweze kulishinda.
So in the life that we are living, every of us, the youngest for others, there is fighting, there is battle in front of us, which is God wants us to conquer over it.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na wakati tutakapoishinda hiyo shindano, hapo ndipo tutakapoweza kupewa zile zawadi.
And if we go overcome that, that is the time we give the gift.
Kwa sababu tunapoangalia katika kitabu chote cha Ufunuo, mstari wa mwisho wa kila kitabu, Biblia ama Mungu alikuwa anamaliza akizungumza ya kwamba kwa wale ambao watakaoshinda.
Because when we look on the Revelation book, the end or the last line to that book, so that who gonna conquer,
Haleluya. Si kwa wale ambao watakaolala tu, hapana.
not those who gonna dead, for those who gonna conquer, I will give them this.
Kwa wale ambao watakaoshinda nitaweza kuwapatia hiki. Kwa wale ambao ni watakaoshinda nitaweza kuwapa hiki.
For those who gonna conquer, I will give them this.
Yaani inatubidi tuweze kushinda ili tuweze kupewa ile zawadi ambayo tuliweza kuandaliwa.
So we must conquer so that we can get the gift.
Ni kama vile katika hii kizazi ama katika nyakati za mwisho, Biblia imetuahidi ya kwamba kwa wale ambao watakaoshinda wataweza kuketi pamoja na yeye, kwa sababu na yeye pia aliweza kushindwa.
So the same thing, this last time, the Bible promised that for those who gonna overcome, they will sit with him because he overcome.
Aliweza kushindwa. Sasa fikiria kuweza kuikaa pamoja na Yesu Kristo.
So think to stay with Jesus, which is big gift.
Haleluya. Je, si ni zawadi kubwa zaidi? Ni nani ambaye ama hawezi kutaka kuweza kupata zawadi kama vile hiyo?
Who won't be get that gift?
Haleluya. Ndio maana tuweze kuipigania ile imani.
Amen. That's why we have to fight for that faith.
Mahali ambapo tuko, haijalishi tuko katika makazi, baki kuwa ndugu.
So the place where we are, doesn't matter we are in the job, Just stay as a brother.
Haleluya. Acha watu wote wajue ya kwamba wewe uko Mkristo.
So let everybody know that you are a Christian.
Wakati uko shuleni, wakati uko manyumbani, acha watu wote waweze kujua kama vile uko Mkristo.
So the time you are at school, time you are home, let people know that you are a Christian.
Haleluya. Si kukuwa tu Mkristo wakati uko hapa hivi kanisani, hapana.
Amen. Not only be a Christian time you are here at the church.
Haleluya. Unajua kuna wamoja ama kuna watoto wamoja unakutanishaka manyumbani, anaweza penda aweze ishi vile jinsi anataka, lakini inapofika dimanche ndio anasema ya kwamba mimi niko Mkristo.
So you know there are some people, there are some brothers who meet them at home. So he just wants to live as he wants. But when you go to the church on Sunday, you want to be a believer.
Hapana. Wakati mko manyumbani kuna shindano yenu na nyinyi mnapaswa kushinda.
The time you are at home, you have to fight for something.
Haleluya. Na kama vile watoto wadogo.
So as young children, so the Bible said, you have to obey your parents so that your days must be over.
Haleluya. Biblia imesema ya kwamba muweze kuwaheshimu wazazi wenu ili siku zenu zipate kuongezeka. Haleluya. Sasa wewe kama haushindi hiyo shindano, wewe kama hauheshimu wazazi, na wewe utaweza kubakia.
So if you don't conquer that, if you don't overcome to obey your parents, you will be stay.
Haleluya.
You're gonna rest.
Tuko tunaelewana?
Are we understanding?
Na wewe unapasha kuwa na ile mode pasi kama vile mtoto, kujua ya kwamba haijalishi kama mimi niko mtoto, lakini hata vile ninapasha kuwa Mkristo.
You must have that password as a child. Doesn't matter I'm a child, I am to be a Christian.
Haleluya. Na mimi niko Mkristo.
Amen. I am a Christian.
Na mimi maisha yangu mbele ya wazazi yangu yanapasha kuwa mazuri.
My life in front of my parents must be good life.
Haleluya. Wazazi wangu na mimi wanapasha kunishuhudia ya kwamba mimi niko Mkristo.
My parents, they have to testify about me and say that I'm a Christian.
Haleluya. Kwa sababu uliweza kuzaliwa hivyo.
Because I was born like that.
Lakini wakati wewe uko tu pale vile unakutanisha ndio mtu wa fujo, mtu wa shida, hiyo inaonyesha ya kwamba bado haujazaliwa mara ya pili.
So the time you just only there, you make trouble, that means you are not born again yet.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tutaweza kusimama tuweze kuomba Mungu kabla ya kumkaribisha ndugu.
We can just stand up before we welcome the pastor.
Haleluya.
Amen. Amen.
Watu wa zamani
Walitembea naye,
Paulo Sila
Walitembea naye, tembea na Bwana Yesu.
ndugu tembea,
Tembea, tembea naye, tembea naye, tembea na Bwana Yesu.
dada tembea,
Tembea naye, tembea naye, tembea na Bwana Yesu.
Paulo na Sila
Walitembea naye, tembea na Bwana Yesu.
Bwana Mwokozi
Walitembea naye, tembea na Bwana Yesu.
tembea, dada tembea, unawe tembea. Haleluya. Kama vile jinsi mwimbaji anavyoimba akisema ya kwamba tembea naye, tembea naye, tembea na Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Mahali popote ambapo utakapoelekea inakutakwa uweze kutembea na Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna mahali popote ambapo tunapoweza kukimbilia ambapo pana usalama.
Amen.
Haijalishi uende wapi, haijalishi uweze kuishi hata na rais, haijalishi ukimbilie katika nchi gani, hakuna mahali popote ambapo utakapoweza kuipata usalama ama utakapoweza kuipata amani isipokuwa katika Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Ndani ya Yesu Kristo ndipo kuna raha.
Yes, sir.
Nabii anasema kama unataka uweze kufanikiwa katika maisha yako, dumu pamoja na neno.
Amen.
Kama unataka kuweza kufurahi, kama
Ndio.
Ingia ndani ya Yesu Kristo na utaweza kuipata furaha ya milele, utaweza kuipata pumziko ya milele.
Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hakuna mahali popote ambapo unapoweza kupumzika.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi hata kama utabaki nyumbani mwezi wote mzima, hautapata pumziko.
Ndio. Kabisa kabisa.
Utakutanisha tu mashida zingaliki ni shida, lakini wakati utakapokuwa katika ndani ya Yesu Kristo, kuna ile raha ya milele ambayo utaweza kuipata ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ndugu zetu, tuweze kutembea ndani ya raha hiyo. Haleluya!
Amen.
Tuweze kutembelea ndani ya ujumbe hii. Mungu atusaidie sana na Mungu azidi kuwa pamoja nasi. Kwa kweli tuko katika wakati wa mwisho, tuko katika wakati mgumu, wakati ambapo nabii anasema ya kwamba pia ni wakati mzuri, kwa sababu ni wakati ambapo tunataka enda kupumzika. Haleluya!
Amen.
Ni wakati ambapo tunataka enda kupanguziwa machozi katika safari zetu zote ambazo tuliweza kulia,
Oh, Bwana Yesu.
Amen.
ambao tuliweza kusumbuka.
Ndio.
Ni wakati ambapo sasa tunataka na sisi kuipata ile furaha.
Amen.
Haleluya! Ndio maana ndugu yangu, dada yangu, tusiweze kamwe kuweza kupumbazuka ama kuweza kupumbazwa na mambo ya ulimwengu huu.
Ndio.
Hivi vitu vyote vitaweza tu kukoma kwa wakati mdogo.
Ndio.
Amina.
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tutaomba Mungu, ikiwa kuna yeyote ambaye anataka kuweza kukumbuka kwa maombi, anaweza tu kuinua mkono wake mahali ambapo alipo
Ndio.
na kusema, mkumbuke ndugu, wakati utakapokuwa ukiomba. Mungu awabariki wa ndugu ambao wameinua mikono yao.
Ndio.
Mungu awabariki pia wadada ambao wameinua mikono yao. Kwa hiyo tutamkaribisha mchungaji aweze kukabidhi hitaji ama mkono ambao uliweza kuinuliwa. Na wakati utakapokuwa huko hapo uweze kuombea kila kitu chochote ambacho chenye kiko ndani ya moyo wako, ukiamini ya kwamba Mungu ataweza kukijibu.
Ndio.
Usifikirie ya kwamba ni mwanadamu, usiweze kuangalia mwanadamu ambaye anasimama mbele, lakini uweze kuangalia yule ambaye anayeweza kujibu na kuweza kutambua pia hata siri za mioyo yako.
Amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo tutamkaribisha mchungaji, karibu ndugu, kwa ajili ya kuweza kuombea mikono hiyo na kuweza pia kuendelea kwa ajili ya yanayosalia na kwa ajili ya kuweza kufarijika. Karibu ndugu.
Bwana wetu Yesu Kristo,
Amen.
na mimi niliweka kidole changu kwamba uweze kunikumbuka nitakapokumbuka vidole vingine.
Amen. Haleluya.
Sema mwenye atakusikilia haya mbele za wanadamu, na wewe utamsikilia haya mbele za Baba yako.
Amen. Mm.
Tunakushukuru wewe kwa ajili ya neno lako la mchana wa leo,
Amen, amen.
ni kwamba kuna kitu tulioitwa tuweze kukifuata, ambao ni ujumbe wako,
Amen, amen.
ambao ndio mot de passe yetu.
Mm.
Ndiyo, ndiyo.
Ni kweli sana Bwana Yesu, tunajulikana sana kama watu wenye kuamini ujumbe, ujumbe wa William Marion Branham.
Mm.
Amen, amen.
Ndio maana unasikia kila sehemu tunasemwa huko na huko, ndugu yetu ukifanya kosa tunakimbiziwa kuambiliwa kwamba angalia ndugu yenu
Mm. Amen.
amefanya hivi, amefanya hivi.
Ndio, ndio.
Wanasema vile kwa sababu wanajua ndugu ameenda kinyume jinsi tunavyoamini.
Mm.
Na umesema tuishindanie hiyo kweli.
Mm.
Kwa hiyo Mungu tusaidie tujue popote tutakapokuwa tunakuwa Yesu,
Mm.
kwamba sisi ni tofauti na watu wengine.
Amen, amen.
Kwa hiyo Mungu tusaidie sana kujua sisi ni wakina nani.
Mm.
Bariki hivyo vidole ambavyo vimenyooshwa, ambao na shida ambayo iko chini ya huyo mkono.
Mm.
Tunataka kuwa chumvi ya dunia.
Ndio.
Tunataka kushuka sana na kuwa marafiki zako Bwana.
Mm.
Amen.
Amen, amen.
Ndio.
Ulimwengu unatusonga sana kupenda kuturudisha, lakini tunaweka tegemeo kwako.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio, ndio Yesu.
Tushindie Bwana.
Ndio Bwana.
Kamata maisha yetu yote katika mikono yako.
Amen.
Yadhibiti Bwana na hisi zetu zote tano uweze kuzishika Bwana, macho, masikio, midomo, Baba, yote iweze kutekwa mateka na wewe.
Ndiyo. Amen.
Tuwe kama jinsi wafrere ya zamani walivyokuwa.
Amen.
Baba, utuondolee kila kitu ambacho hakiko sawa na uturumie kupitia damu yako katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu.
Amen.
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 Ndiyo, Mungu awabariki.
Tembea na Bwana Yesu.
Baba tembea,
Watu wa zamani walikuwa watu kama sisi,
Ndiyo.
lakini walitembea na Yesu.
Hallelujah.
They walk with Jesus.
Karibu ndugu Jerome katika maombi.
Oh, Brother Jerome,
Mtakatifu Yesu Kristo,
Ndiyo Bwana.
mbele ya yote Baba, chini ya neno lako, kwa maana wewe Mungu ni Mungu unayeishi.
Ndiyo.
Bwana, tunajiona umeangalia hata kama tunajihisi kama bado hatujapata chochote. Yesu Kristo Mungu wetu, hata Baba na manabii walipokuja katika uwepo wako Baba, hajalishi kiasi gani, namna gani walijitakasa, lakini katika uwepo wako Baba ni wachafu.
Amen.
Hata taifa lako lilivyojitakasa Yesu Kristo siku tatu, zikajiepusha Yesu Kristo na mabaya, zikaosha nguo zao, zikajitakasa miili yao kwa kujiosha, zikajizuia. Lakini ilipokaribia mlima ule Baba, umeitwa mtakatifu kwa maana ulikuwa pale, e Bwana Mungu wetu. Basi haukuweza kustahimili, kwa maana utakatifu wako unapita. Tuwezeshe Yesu Kristo Mungu wetu, tuongezee uoga wako Baba, kwa maana wewe ni Mungu unayetisha.
Ndiyo. Ndiyo.
E Bwana, isingekuwa damu yako Baba, basi dunia yote ingeteketea, dunia yote isingekuwa na msamaha. Basi ilihitajika Baba utuweke chini ya sadaka. Basi nasi tunajikabidhi katika sadaka, tunajikabidhi kama vile watu wasioweza na kutuwezesha Baba, tuwezi pekee yetu. Katushindanie Baba kama ilivyo mafundisho, tushindanie mtakatifu, kuweza kushindania kia imani.
Amen.
Tuwezeshe Baba, kwa maana heri yao wale wanaomtegemea Mungu, heri yao wale wanaomtumainia Mungu, kwa maana hao watashinda.
Hallelujah. Amen. Amen. Ndiyo.
Ni nani ambaye anaweza kushinda isipokuwa yule anayemtegemea Mungu? Kwa maana ushindi wote una yeye. Yeye alishinda msalabani, akaweza kushinda mauti, akashinda yote na magonjwa yote tunaleta kwako, ili tukutegemee wewe kwamba wewe ndio mponyaji. Hata tukisema tumepata riziki, tunasema kwamba tumepata kutoka kwako. Basi uweze kutubariki Mungu mwenye nguvu katikati yetu, tubariki kudumu katika mapenzi yako.
Amen.
Tuwezeshe Baba kuweza kuwa washindi kweli kweli, tusiwezi kukumbwa na tamaa za mwili, tusiwezi kukumbwa Yesu Kristo na yale ambayo dunia inasema kwamba yako sahihi, bali Baba tuweze kuvuta neno lako, ukatupatie kiu yako, kiu ya neno lako na ijae kwa wingi ndani yetu, ukatujalie Mungu mwenye nguvu Roho wako ili iweze kutuongoza muda wote, kutafakari neno lako, kusoma neno lako, kudumu katika neno lako, na dunia kweli jua kwamba kweli ni watoto wako.
Amen. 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 Amen.
Ongeza upendo, ongeza imani pale tunapopungukiwa, wewe ndio unayejua, tunajikabidhi chini ya damu yako, utuongoze Bwana.
Ndiyo. Amen. Amen.
Basi tuseme nini?
Ianze ndani ya mioyo yetu pale tulipo peke yetu, Baba, na kutuhukumu sisi. Usitusubirie Baba, wala tusisubirie tuhukumie na watu wengine kupitia kwetu, lakini ianze peke yetu na sisi wenyewe ndani yetu, na ionekane kweli sisi ni washindaji, kweli sisi ni waaminiwa kweli. Pale tulipo peke yetu Baba, na uanze kutuhukumu na kusema kweli hatustahili kuwa kama tunavyotaka kuwa, au hatustahili kuwa kama tulivyo, bali Yesu Kristo unastahili kuwa kama watoto wako kweli kweli. Na utuwezeshe Bwana, kwa maana tunakutegemea. Chini ya damu yako tunajikabidhi, tukiomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amani ya Bwana.